Mataifa yote yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Waliookoka watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Watakuabudu, watakuabudu, watakuabudu
Haleluya Bwana.
Watakuabudu Baba, watakuabudu, watakuabudu
Haleluya Bwana.
Watakatifu wote watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Waliookoka watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Watasujudu, watasujudu, watasujudu.
Haleluya Bwana.
Watakupa sifa, watakupa sifa,
Haleluya Bwana.
Watakuabudu, watakuabudu, watakuabudu.
Haleluya Bwana.
Watakuimbia, watakuimbia, watakuimbia.
Haleluya Bwana.
Watafurahia, watafurahi, watafurahi.
Haleluya Bwana.
Watakuona, watakuona, watakuona.
Haleluya Bwana.
Na wenye dhambi wote watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Na walevi wote watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Na washerati wote watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Na waongo wote watakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Watalia, wakiteseka, wakichomeka, watalia, watajuta kwa Watajuta, watachomeka. Kama ningelijua ningeokoka kitambo.
Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo. Tumwombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tutaimba pamoja wimbo 180, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Nitasoma kwako Mama Swai, watoto na familia. Isaya 41 mstari ule wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa haki yangu. Amen. Pendwa Mama Swai, watoto na familia, Mungu anasema kupitia mtumishi wake Isaya, usiogope. Na anatoa sababu kwa nini msiogope, kwa kuwa anasema yeye yuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mungu kwamba ameruhusu mwili wa baba kufika na kuingia tena katika malango yake, na zaidi sana anatupa upendeleo wa kutoa heshima za mwisho kwa mpendo wetu.
Mume, baba, kaka, ndugu wa familia hii ya kwa Swai. Mungu mwenyewe awashike, awaimarishe. Sasa mnapoona mwili wa baba mkiwa hapa ndani, mlio wachache hapa ndani, kabla ya kutoa mwili pale nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kusema asante kwa zawadi na maisha mpendwa wetu Godlisten Swai, ulitupa zawadi katika maisha haya. Umemfanya kuwa mume kwa mke wake, umemfanya kuwa baba kwa watoto wake, umemfanya kuwa ndugu katikati ya jamaa yake. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe umependa kumuita kutoka maisha haya, na tunapotoa mwili wake hapa nyumbani mwake, tayari kuuweka katika mahali atakaposubiri siku ile unyakuo, wewe mwenyewe endelea kuwa faraja yetu. Tuondolee woga, wasiwasi, mashaka, bali tujaze tumaini litokalo kwako, kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Godlisten Swai, Bwana akubariki uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tunapoimba tena wimbo 317, tulio ndani peke yetu, bila wala wengine wa nje tutasubiri pale nje. Niombe mama alete sasa anapopita, na akishapita na kumwona baba anatoka na kwenda tayari kukaa kwa ajili ya ibada. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa. Naomba wale nje wasiongezeke. Damu yake kiniosha, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Wanaendelea kuingia, kila mmoja atoe. Ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yake Isa, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Naomba tutoke nje tukishaaga, naomba tutoke nje. Tukishatoka, tukishatoa heshima za mtu tutoke nje. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hekimoni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sitahofu mbele zake. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Tupite wazee. Ndiye mwamba ni salama, Mwamba ni salama kwake.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibuni nyote katika ibada hii, ibada ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yetu Godlisten Swai. Naomba wote tusimame tunapofungua ibada yetu. Na tuanze ibada hii ya kuagana na mpendwa wetu Godlisten Swai kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Naomba tukae. Kwaya, karibuni kumsifu Mungu.
Nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake. Nakimbia kukawia hakuna faida. Wote wachelewao hawatapata taji. Mimi sitaki ingine ila uzima. Elekeza macho yangu mlangoni pako. Niongoze, nipe nguvu ninapochoka.
Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia.
Kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi nyingi, naye hujaa taabu ya uchanua kama vile ua, kisha ukatwa ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, na tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Godlisten Swai ametwaliwa kutoka maisha haya, na basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi kwa pamoja. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, kesha la usiku. Wawagharikisha wa kama usingizi, asubuhi wa kama majani ya miayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kitu chako? Basi tujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani yako. Amen. Naomba tukae.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amekufa katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, Vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen. Nakaribisha kwaya kuu. Karibuni.
Mimi siwezi kwenda popote bila wewe Yesu, nataka twende pamoja nisipotee. Mimi siwezi kwenda popote bila wewe Yesu, nataka twende pamoja nisipotee. Nakuhitaji Baba, uwe nami pote, peke yangu mimi siwezi, uniongoze, unishike Baba, mkono wangu sasa, nionyeshe ni njia gani niifuate. Nakuhitaji Baba, uwe nami pote, peke yangu mimi siwezi, uniongoze, unishike Baba, mkono wangu sasa, nionyeshe ni njia gani niifuate. Nakuhitaji Baba.
Agasti 1963 katika kijiji cha Wari, kitongoji cha Kalali, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro. Huduma za kiroho. Mbili. Marehemu alibatizwa tarehe 3 Novemba 1963 katika kanisa la Nkwarungo Machame. Aidha, alipata mafundisho na akathibitishwa kipaimara tarehe 25 Disemba 1980 katika usharika wa Kalali, kanisa ni wa kweli. Elimu. Ndugu yetu Godlisten alianza masomo ya msingi katika shule ya msingi Mkomwatu Machame kuanzia mwaka 1972 mpaka 1979 na baadaye alijiunga na mafunzo ya ufundi Chang'ombe mnamo mwaka 1982 ambako alipata mafunzo ya udereva. Kazi namba 4. Baada ya kuhitimu mafunzo ya udereva, Godlisten alianza kazi katika makampuni mbalimbali kama dereva ambako alihudumu kwa bidii hadi umauti ukamfikia. Maisha ya ndoa. 5. Marehemu alifunga ndoa na Bi Mariam Lackson Kamanga tarehe 27 Oktoba 1999 katika kanisa la Kiinjili KKKT usharika wa Kinondoni, na wakabarikiwa kuwa na watoto wanne ambako wa kwanza ni wa kike na wengine watatu ni wa kiume. Ugonjwa na kifo. Namba 6. Marehemu alianza kusumbuliwa na maradhi ya shinikizo la damu yaani presha, kisukari tangu mwaka 2023, na alipambana na hali hiyo hadi siku ya Jumamosi saa 8 mchana ambapo alifariki dunia akiwa katika kituo cha afya cha Kerege. Shukrani. Familia na ukoo nzima wa Swai unatoa shukrani za dhati kwa wote walioguswa na maisha ya mpendwa wetu. Moja, tukitoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Baobab na kituo cha afya cha Kerege kwa huduma walizojitoa kwa mpendwa wetu. Pili, tunatoa shukrani kwa kanisa la KKKT usharika wa Kerege Mtumbi kwa malezi ya kimwili na kiroho. Tatu, tunatoa shukrani kwa mchungaji Humphrey Japhet Mwaikombo wa New Mission Divine Foundation International Mission. Na nne, tunatoa shukrani kwa majirani, marafiki kwa upendo na mshikamano katika faraja, upendo na mshikamano na faraja hadi siku hii ya mwisho. Neno la shukrani ambalo linatoka Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 unasema, nimevipiga vita vilivyo vema, vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Mama mjane, watoto, ndugu, jamaa, marafiki na waombolezaji wote, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninasimama hapa kwa niaba ya kanisa kuendelea kutoa pole kwa msiba wa rafiki yetu na ndugu yetu ambaye Mungu amemwita kutoka maisha haya na kumrudisha nyumbani kwa baba yake mbinguni. Tumshukuru Mungu sote kwa zawadi na maisha ya mpendo wetu. Mungu alimjalia kuishi katikati ya familia kwa siku, kwa umri na miaka, nyakati na majira Mungu mwenyewe alimjalia kumpa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi maalum. Kwanza kulitunza kusudi lake, lakini pia kulikamilisha kusudi lake. Na tunapomaliza kutunza kusudi la Mungu, Mungu anatuita, anaturudisha nyumbani ili tukakae pamoja naye milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, familia, ndugu na wote mlioguswa na msiba huu. Kwanza kwa kumtunza, kumhudumia kwa kipindi chote hata mwisho wa maisha yake. Mlifanya ulio wajibu wenu kadri Mungu mwenyewe alivyotuelekeza. Kwanza, hamkuwahi kukata tamaa, lakini pia hamkupoteza tumaini, lakini tatu, hamkumnukia Mungu kwa nini ndugu yetu, lakini pia mliyapigania na tena mliyatetea maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi wa 39, Zaburi ya 39 anatutaka tutafakari kwa kina, anatutaka tutafakari kwa upana ukweli na uhalisia huu kuwa maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Ujumbe huu unakuja kwetu kama wito, kwanza kutuamsha, pili kutukumbusha, lakini tatu kutuandaa kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Sema amen. Amen. Ujumbe huu umeandikwa kwa mfumo wa sala iliyo katika tone yenye kuonyesha hekima kubwa ya kimungu, lakini busara kubwa kutoka Mungu mwenyewe. Katika Zaburi hii ya 39, ningependa waombolezaji wenzangu ambao sote tuko katika safari tutafakari japo kwa kifupi mambo machache yafuatayo. Jambo la kwanza kutoka neno hili nilolisoma, tunaona mazungumzo ndani ya moyo wa mtu binafsi akiwa peke yake katika utulivu, akiwa anazungumza mwenyewe katika hali ya kutulia, katika hali kubwa ya utulivu. Mtunga Zaburi anaanza sala yake kwa kuweka wazi kwa nini ameamua kuvunja ukimya wake mbele za Muumba wake, yani Mungu aliyemuumba. Mateso tunayokutana nayo katika maisha yetu ya siku kwa siku, iwe katika namna ya mwili, iwe katika namna ya kiroho, Iwe katika namna ya kiakili, ni rahisi sana sisi kama wanadamu tulio wadhaifu na wanyonge kutuingiza kwenye malalamiko au kutuingiza kwenye manung'uniko. Mtunga Zaburi amechagua kubaki kimya wakati wote alipokuwa anapita katikati ya changamoto zake, na tena changamoto kubwa na tena changamoto nzito, na lengo lake ilikuwa ili asimtende Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ayubu mlango ule wa pili mstari mdogo wa 10b anaandika na kusema, je, tupate mema tu mikononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake, wala hakumwaza Mungu kwa upumbavu. Wapendwa familia, katika kipindi hiki kigumu cha kujaribiwa kwenu, mnapokwenda kuanza, mnapokwenda kuingia majira mapya pasipokuwa na mpendwa wenu, ninawasihi sana na kuomba sana mbaki kuwa kimya, mnyamaze na kutulia na kusikiliza sauti moja tu kutoka Mungu mwenyewe, yeye anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira ya misiba mtasikia maneno mengi, tutasikia kelele nyingi za kuumiza na za kujeruhi, na wakati mwingine za kukatisha hata tamaa. Watu watasema yaliyopo, watasema yasiyopo, bali watasema. Mimi nasema mkatae kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtunzi wa wimbo namba 372 Tumwabudu Mungu Wetu ameandika, anasema katika wimbo Tegemea Mpaka Kufa, anasema wakatae waepuke wanaokudanganya, ni wajinga wa kuponza wa kupoteza wewe, ila wewe ukatae kuondoka kwa Yesu. Anasema njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikusihi kwa damu na kwa jina la Yesu, wewe uliyepata neema ya kukimbilia wafiwa na tena ulipata neema ya kufika na kushiriki ibada hii, Mungu akufanye na akutumie kama chombo chake kitakatifu kufanyika faraja, kufanyika tumaini jipya kwa familia, lakini pia kwa wafiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki kigumu cha huzuni na majonzi, inahitajika sana, familia inahitaji kusikia maneno ya faraja, inahitaji kusikia maneno ya kuwatia moyo, inahitaji kusikia maneno ya kuwezesha kupokea na kukubali msiba huu na ukweli huu kuwa mpendo wao hawanaye tena katika namna ya mwili, ila tumaini letu ni kuwa tutakutana naye Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa familia ya wafiwa na waombolezaji wenzangu, narudia tena kuwasihi kukaa kimya, lakini tena kunyamaza. Katika wimbo ule wa 168 ubeti wa pili, shika mikono yangu, mtunzi wa wimbo anaandika na kusema, tuliza moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha au majonzi, unitulize sana ndimi wako, sitaki neno tena, anasema ila hilo. Bwana Yesu asifiwe. Katika msiba kelele ni nyingi, katika msiba sauti ni nyingi, katika misiba maneno ni mengi, lakini mtunzi wa wimbo huu anasema, tuliza moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha au majonzi, unitulize sana ndimi wako, sitaki neno tena, anasema ila hilo. Bwana Yesu asifiwe. Katika aya ya pili na ya tatu ya Zaburi ya 39, mtunga Zaburi anakiri wazi kuwa huzuni yake imempelekea kuingia kwenye manung'uniko, huzuni yake imempelekea kuingia kwenye malalamiko, huzuni yake imempelekea kuingia kwenye maombolezo. Na hoja yangu ya msingi, familia na wafiwa, tutafute kuwa na utulivu na Mungu, tutafute kuwa na utulivu na Mungu, tena faragani, tukimsikiliza yeye peke yake anayesema pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunaitwa tumwombe Mungu atufundishe juu ya udhaifu wa maisha yetu. Aya 4 katika Zaburi ya 39, mtunga Zaburi anamwambia Mungu, unijulishe mwisho wangu, unijulishe mwisho wangu, unijulishe ukomo wa maisha yangu. Nia ya mtunga Zaburi sio kupata idadi kamili ya siku zilizo mbele yake, bali alitaka kujua ufupi wa maisha aliyonayo. Mtunga Zaburi anajaribu mwenyewe kuwa jibu na kusema, Maisha tuliyo nayo ni maisha mafupi, maisha tuliyo nayo ni maisha machache. Anafananisha ufupi wa siku zake kwa kipimo cha upana wa mkono wa mtu, kuwa hazijazi katika kiganja cha mkono wake. Ufupi wa siku zetu unafananishwa na pumzi. Ufupi wa siku zetu unafananishwa na njozi ambayo huwepo mara kwa muda mfupi na tena huweza kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, Mungu anatutaka tuishi maisha ya sala, tuishi maisha ya ibada, tuishi maisha ya matumaini. Haijalishi tunapita katika mazingira gani, iwe ni vipindi vya furaha, iwe ni vipindi vya huzuni, anasema tuishi maisha ya sala, maisha ya ibada na tena maisha ya matumaini. Mtunga Zaburi baada ya kujua maisha yake ni mafupi, anatafuta kuishi maisha ya sala, maisha ya matumaini, maisha ya ushindi katikati ya dunia yenye kila aina ya changamoto zilizomzunguka. Mtunga Zaburi anamwomba Mungu amponye na kumwondoa katika teso lile analolipitia. Wapendwa ndugu zangu, tuliofika katika msiba huu, tumwambie Mungu kwa ujasiri na tumwambie Mungu kwa nguvu zote, tusaidie kupokea msiba huu kwa imani. Tusaidie kupokea msiba huu kwa imani, kwa kuwa ni mapenzi yake yametimizwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, Mungu amesikia kilio chetu. Mtunga Zaburi anamaliza kwa kusema, Bwana usikie maombi yetu, Bwana utege sikio lako nitapo, Bwana usinyamaze, unyamazie machozi yangu yajapotoka. Mtunga Zaburi anamwambia Mungu, kwanza mimi ni mgeni wako, lakini pili mimi ni msafiri kama baba zangu, hapa hatuna mji udumuo, sisi tu wasafiri. Lakini tatu anasema makazi yetu ni mbinguni, nyumbani kule kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa waombolezaji, mpendwa wetu Godlisten Gideon Swai ametukusanya hapa kupitia mwaliko huu wa hiari ili Mungu aweze kusema na sisi katika msiba huu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine tunasema hiki ni kikao cha hiari, hakuna mwaliko wa kuja na kushiriki, bali msiba wenyewe Godlisten anatuita, Godlisten ametualika ili Mungu aseme nasi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mengi ambayo tungeweza tukasema, niseme mambo machache kwa ufupi wake. Jambo la kwanza, tunahitajika kuwa tayari kwa wakati unaofaa na tena wakati usiofaa. Laiti Godlisten angelijua anapokwenda kwenye kituo cha afya ndiko Bwana angaye amemwita, angeliweza kupiga chenga akapita upande mwingine akifikiri atakikwepa kifo. Lakini swala la kifo ni Mungu mwenyewe anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa napenda kusema tujitahidi na tunahitajika kuwa tayari kwa wakati unaofaa na tena wakati usiofaa. Na hapa niseme tusidanganywe na afya tulizo nazo, tusidanganywe na fedha tulizo nazo, tusidanganywe na utajiri tulio nao, tusidanganywe na heshima tulizo nazo katika jamii. Ayubu alisema katika mlango wa kwanza mstari wa 21, mimi nilitoka tumboni kwa mama yangu niliuchi, na mimi nitarudi tena uchi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Leo yako mambo mengi yanatupotosha, yako mambo mengi yanaweza kutudanganya na kutufanya kuona tuna muda mrefu wa kuwepo hapa, lakini nipende kusema tunahitaji kujiandaa kwa wakati unaofaa na tena wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, mateso na changamoto tunazopitia katika maisha haya ya siku kwa siku kamwe visitutenge na upendo wa Kristo. Paulo anaandika katika waraka wake kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 33 hadi 31 hadi 35, anasema ni kitu gani kitakaweza kutenga na upendo wa Kristo? Anataja ni kifo, ni adha, ni shida, ni tabu. Anasema la, hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa Mungu anasema katikati ya majonzi na huzuni, katikati ya uchungu wa msiba, anasema hakuna kinachoweza kututenga sisi na yeye. Jambo la tatu, kuna wakati tunahitajika kukaa kimya. Kuna wakati tunahitaji kumsikiliza Roho Mtakatifu peke yake.
Yeye atufundisha kusudi lake katikati ya nyakati za changamoto tunazopitia katikati ya maisha yetu. Na hapa anataka kuleta wito kwetu sote. Tumeitwa na Godlisten kuja katika msiba huu. Mungu anasema nasi, kuna wakati wa kukaa kimya, wakati wa kutulia na kumsikiliza Mungu hata tupitapo katika changamoto, kwa kuwa kelele ni nyingi, kwa kuwa sauti ni nyingi, kwa kuwa maneno ni mengi, bali Mungu mwenyewe atuvushe hata tufikapo ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, tuwe watu wa kupenda ibada. Iwe ni unasali siku za Ijumaa, iwe unasali siku za Jumamosi, iwe unasali siku za Jumapili, tuwe watu wa kupenda ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupenda ibada. Watu wengi hawapendi ibada. Hawapendi ibada nyumbani mwao, hawapendi ibada katika jumuiya, hawapendi ibada katika misikiti, hawapendi ibada katika makanisa yao. Godlisten anatuambia tupende ibada. Bwana Yesu asifiwe. Godlisten wakati wa uhai wake alisema na viongozi wa kanisa, eneo letu lile la Kerege ni mbali na makazi haya, lakini eneo hili la Wakristo wengi. Mchungaji, tafuta eneo lingine mahali ambapo tutajenga nyumba ya kukutania, tutajenga kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia Godlisten ameitwa, jambo la kwanza nikafikiri la kusema, aliwahi kuniambia katika maeneo haya hapa ya Jumuiya ya Amani tunaweza kupata eneo mahali ambapo tutajenga nyumba ya ibada. Yeye alikuwa ni mtu wa ibada pamoja na udhaifu wa afya yake, lakini pia alipenda kuona panajengwa kanisa, panajengwa kusanyiko lingine, hema la kukutania, ili watu wakutane na Mungu. Haya yalikuwa ni maono yake, na Mungu amemwita kabla hajatimiza maono yake, lakini mawazo yake yako bado yamebaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupenda ibada. Sauri la Mungu aliweka mbele yetu, na siku ya mwisho kila mmoja wetu atatoa hesabu za maisha yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa neno hili na mara nyingi tunapenda kusema katika msiba, wakati mwingine familia wanaposoma wasifu wa marehemu wanatafuta vitu vya kuweka na kuweka na kuweka ili tu kuleta taswira kama marehemu aligusa maisha ya watu. Mahali fulani alifariki mtu, familia wakasema katika wasifu alizaliwa, wakasema aliishi. Nasema katika kuishi alisema alikuwa mjasiriamali mdogo mdogo, lakini mwisho akasema alifariki. Kwa kuwa marehemu hatajwi kwa neno baya, yule ndugu yao alikuwa kibaka, alikuwa ni mtu ambaye akikuta kanda mbili mbili atachukua moja, akikuta shati atachukua na lingine. Kijiji na eneo lote waliona tabu kwa ajili yake, lakini amekufa, waseme nini ndugu zake? Wakasema ndugu yetu, hawamtaji kibaka mzoefu, wanasema alikuwa mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamechukua wanyama wenzao, wengine wamechukua mifugo ya wengine, wengine wamechukua mashamba wengine na mambo kama hayo. Lakini Godlisten ametajwa, ameenda kwenye taaluma yake. Na mwisho kama kanisa tunakumbuka alisema mchungaji, tunatamani mchungaji tuwe na kanisa katika maeneo haya, jumuiya hii ya Amani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja angejihoji na kujiuliza, uhusiano wako na Mungu ukoje? Ulikuwa ni mtu wa ibada? Ulikuwa ni mtu wa sala? Lakini pia uhusiano wako na familia yako, wazazi wako wanasemaje? Watoto wako wangesemaje? Ndugu zako wangesemaje? Majirani zako wangesemaje? Mke wako angesemaje? Na tena mume wako angesema nini mbele yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutukumbusha juu ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Tujue kwamba kifo hakika kipo, tena kipo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini pili, tunapaswa kujiandaa kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Lakini tatu, tunaitwa kuishi maisha ya kumpenda Mungu, lakini pia maisha ya kupenda ndugu na jirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaitwa kuichukia dhambi, tunaitwa kuikimbia dhambi, tunaitwa kuikataa dhambi, na tunaitwa kumrudia Mungu katika msiba huu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wetu Godlisten amewekwa, mwili wake umekaa katikati yetu, na yeye ametumika na Mungu kutuita ili kutukusanya pamoja. Nipende kusema Mungu atusaidie tusije tukatoka kama tulivyokuwa tumekuja. Ikiwa mtu ana neno na mwenzake, huu ndio wakati wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ana neno na jirani yake, ni wakati wa kutengeneza. Kama mtu ana neno na mwenza wake, ni namna ya kutengeneza. Godlisten amekaa katikati yetu, yeye ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Wapendwa familia ya Kwaswai, Mungu peke yake ndiye mfariji wa kweli, na Mungu peke yake ndiyo tumaini la kweli. Sisi tunaweza kusema, lakini faraja ya kweli inatoka kwa Mungu mwenyewe aliyetupa Godlisten katika maisha haya, na yeye mwenyewe aliyemchukua kutoka maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wetu amepumzika, mpendwa wetu amelala usingizi, na tena tunaita usingizi wa amani, na roho yake ipo kifuani mwa Baba yake mbinguni. Na rafiki yetu amekwenda kupumzika baada ya tabu, shida, dhiki na mahangaiko ya namna mbalimbali. Na mahali alipo sasa hakuna njaa, hakuna kiu, hakuna shida, bali amepumzika kifuani kwa Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amevipiga vita vizuri, ameilinda imani. Mimi na wewe tutakapoitwa, je, tutakuwa tumeandaa maisha yetu tayari ili kumlaki Bwana Mungu? Tunamrudisha Godlisten kwa muumba wake, na tena mwili wake tutaweka mbele ya nyumba yake, tukitaraji kwa imani kuwa roho yake imepokelewa kwa upendo juu mbinguni, na siku moja tutakutana naye Bwana atakapokuja kunyakua kanisa lake. Mungu alibariki neno lake, na neno hili lifanyike faraja, neno hili lifanyike nguvu, na neno hili litupe tumaini hata katikati ya huzuni na tena katikati ya majonzi. Tusimame tumshukuru Mungu. Na Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unatuleta duniani kwa makusudi, na tukimaliza kutunza shauri lako unaturudisha kwako juu mbinguni. Asante kwa ajili ya mtoto wako, mtumishi wako Godlisten, ambaye amefanyika sababu ya kutukusanya katika malango haya. Roho Mtakatifu mwalimu mwema, Roho Mtakatifu msaidizi wetu, umesema nasi kwa neno lako kwa lugha nyepesi na lugha rahisi. Tunaomba Mungu kwa njia ya neno lako ambalo Mungu umesema na kila mmoja wetu kupitia msiba huu wa ndugu yetu Godlisten, tusirudi kama tulivyokuwa tumekuja. Mungu, tupe kupokea msiba huu kwa imani kwamba ulitupa Godlisten na wewe umemwita kumrudisha kwako juu mbinguni. Tusaidie sisi watu wako na watumishi wako, waja wako ambao Mungu bado tuko katika namna ya mwili, ili na wewe utakapotuita katika maisha haya tupate kukulaki juu mawinguni. Sema na kila mmoja wetu, tembea na kila mmoja wetu, ili kutusaidia kujua udhaifu wetu na uchache wa siku zetu, ili tupate kutengeneza na wewe. Utubariki sasa na hata milele, kwa jina la Baba na Mwana La Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Kwaya kuu, karibuni kwa wimbo.
Nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake. Unishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake. Mungu anitoa shaka zote katika mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake.
Na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Godlisten Swai katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu, hata huyu ndugu yetu tunayemweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka ndugu wa karibu ambao ni mke wake, watoto wake, ndugu jamaa na marafiki. Wajalie, watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Familia ya marehemu Godlisten Swai, nikimaanisha mke wake na watoto, Na familia yote ya mzee Elia Swai kutoka kule Machame, na ndugu zangu wote mliohusika katika msiba huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sisi tulipata taarifa za msiba siku ya Jumamosi, nikawashirikisha ndugu zangu wachache ambao walipata pia kumfahamu sana Godlisten, kwa sababu marehemu Godlisten ni mtu aliyevaa viatu Kikristo kutembelea watu sehemu mbalimbali. Mara ya mwisho walitoka pale Marangu mwaka jana mwezi wa 10, na ndugu zangu walimtambua, na mara nyingi alikuwa akitembea. Hivyo nilipopata taarifa hizi niliwashirikisha ndugu zangu, japo wote hawakuweza kufika hapa, lakini mimi nikawa mwakilishi wao. Lakini pia zaidi, mimi kwa majina naitwa Archibald Boniface Maleko. Mwenzi wangu ndiye amefuatana na marehemu kuzaliwa. Hivyo marehemu ni shemeji yangu, alikuwa mtu wa karibu sana na sisi, na hatukupata kusikia amepata homa, lakini ghafla tu tulipata taarifa ya msiba. Hivyo nikaona ni vema tushirikiane katika msiba huu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wale ndugu zangu wachache waliobaki kule Kilimanjaro wamenituma nitoe salamu za pole sana sana kwa familia. Hivyo nimefika kwa niaba yao na kwa niaba yangu binafsi. Niombe nikabidhi rambirambi yangu ambayo tumechangiana na wenzangu kule Kilimanjaro. Niombe kuwasilisha kwa mhusika. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa niaba ya wale wa Kwaswai kutoka Moshi na Dar es Salaam, Mama Sara tunakupa pole sana. Wamama wamekupa Zaburi ya 23, wanasema kubali kuchungwa na Mungu. Kubali Mungu awe mchungaji wako. Amen. Tumeleta taji na baada ya msiba tutakuja kukuona.
Tunawapa pole sana familia, zaidi sana kwa dada yetu Mama Swai, ni mwimbaji mwenzetu. Nakumbuka siku msiba ulipotokea, tulikuwa kwenye zoezi kanisani, tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Lakini kikubwa tunaendelea kumwombea Mungu dada yetu Miriam, Mungu akutie nguvu, endelea kumtegemea Mungu na uendelee kumtumikia Mungu. Mungu hatakuacha. Tuko pamoja, tutakuwa pamoja, tutaendelea kutiana moyo. Pia kama kikundi tuna utaratibu wetu, tutakuja kumwona mwenzetu. Amen.
Nipende kutoa salamu kutoka familia ya Mzee Abiudi, marehemu Mzee Abiudi. Huyu marehemu ni jirani yetu, kwa hiyo napenda niwakilishe ile familia ya Mzee Abiudi. Mimi ndiye mwakilishi wao. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza hapa mtakutana na mhusika, mtampa rambirambi yao. Pili, nipende kuhamasisha, nimesimama hapa kwa niaba ya Kalali Parish Solidarity ambayo tuna kikundi chetu cha Kalali. Tunapenda kila mwanajumuiya ambaye ni diaspora ambao watu wanaishi huku, huwa tuna utaratibu wa kukutana, na angekuwa labda huyu aliyefiwa, huyu alifariki, angekuwa mwanajumuiya wetu, tungeweza kuja na rambirambi yake, lakini sasa yeye si mwanachama. Kwa hiyo huwa tunahamasisha sana kila familia ambayo iko kule Kalali, huwa tunapenda kuwaambia kwamba wajitahidi, waambie vijana wao wajiunge na hiki kikundi cha Kalali. Ni kizuri sana. Ukipata matatizo saa yoyote utakuwa tayari, ina maana tutakuwa kikundi kinawasili kwenye lile jukumu na kinatekeleza yale ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo nihamasishe yule ambaye hajajiunga na hiki kikundi, naomba sana ajiunge nacho, kwa sababu kila nikiangalia hapa naona wanakalali ni wengi sana, lakini hawapo kwenye hiki kikundi cha Kalali. Hivyo niwahamasishe sana wazazi, ndugu, jamaa waweze kuwashauri watoto wao wajiunge kwenye kikundi cha Kalali. Hivyo nipende kusema poleni sana ndugu jamaa na marafiki. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Joyce Masawe. Kwa sasa ninahudumu katika usharika ule wa Kitunda Relini, jimbo la Kati. Lakini usharika wangu ni usharika wa Kalali, na kwa historia yangu na Godlisten tulizaliwa mwaka mmoja, lakini pia tulianza shule mwaka mmoja na tulibarikiwa pamoja. Amen. Kwa hiyo tuliwasiliana mara chache chache kutokana na umbali, maana mimi naishi Kisarawe, na yeye anaishi huku. Kwa hiyo wote tuko mkoa wa Pwani, lakini mwingine yuko kule, mwingine yuko huku. Nimepokea kifo cha Godi kwa masikitiko, lakini nikamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Hivyo nichukue nafasi hii kutoa pole kwa dada yetu na rafiki yetu, mwali wetu. Nilimfahamu Godi, alinionyesha. Nitoe pole nyingi sana kwenu pamoja na familia ya Swai. Familia ya Swai kule nyumbani wamemuoa dada yangu tuliyezaliwa pamoja. Kiri shemeji yangu yuko hapa. Shemeji, naomba angalau hata tupungie mkono. Shemeji yangu huyo amemuoa dada yangu, kwa hiyo huu ni msiba wa kifamilia. Lakini si hilo tu. Godlisten bibi yake mzaa baba amezaliwa na baba mkwe wangu. Kwa hiyo niko na mme wangu na watoto wangu, tumekuja ili kutoa salamu za rambirambi. Kwa hiyo wapendwa, huu msiba ni wa nyumbani kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuombeana sisi wa kwa Masawe, kwa sababu bibi alitoka kwa Masawe, tuendelee kuwaombea, lakini pia na nyie mtuombee ili tuendelee kuunganisha ukoo, lakini zaidi sana tuendelee kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Na tumekuja na rambirambi kidogo, lakini tumekwisha kuiwasilisha, ila sasa tuendelee kuombea familia hii.
Mzee Alimie Mushi ambaye mama yake Godi ametoka huko. Tunampa pole sana Miriam pamoja na watoto. Ninakumbuka wakati Godi anaumwa, Miriam alinipigia simu, lakini bahati mbaya na mimi nilikuwa pia Muhimbili na mtoto, na tukaongea, ila mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa kuwa kile tulichokuwa tumeongea hakiweza kutimika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Godi, kwa maisha yake. Godi alikuwa ni mwepesi sana katika wajukuu wote. Mimi naona Godi alikuwa mwepesi kuliko wajukuu wote. Kwa ajili ya kutembelea watu, Godi hata akienda kwenye msiba anahakikisha ameenda nyumba moja baada ya nyingine kwa wote bila kuogopa ni anachelewa kurudi kwao afanye nini, lakini alikuwa hivyo, ndio Mungu alivyomuumba hivyo. Kwa upande wangu Godi alikuwa ni kakaangu na ni rafiki yangu sana. Mimi kipekee naona kama nimepata pigo, lakini sina cha kufanya ila mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Watu ni wengi sana. Sasa waambia watu wapaze sauti kabisa tuwasikie huko kwenye miembe mbalimbali.
Ni Miriam, tunakuachia neno kuu kwamba kwenye Zaburi ya 23 yote, na pia kama wajukuu ninabaki nikijiuliza swali, ni nani atakayekuwa yuko kama Godi?
Waambie bwana, hii maiki maana yake tusikie wote.
Yaani bado naendelea kujiuliza hilo swali. Sisi tutakuja kukuona baada ya msiba, tutakusanya watoto wote, wajukuu wengine, tutakuja kukutembelea na kukupa rambirambi yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kama shule, mkuu wa shule ametuma kwa uwakilishi leo kuwapa pole na kuwafariji, lakini tutakuja rasmi. Unajua ile ni jumuiya kubwa, ni lazima kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana wafiwa, asante.
Kwa hiyo tumeumizwa sana, tumempoteza baba. Pole kwa familia, pole kwa wote, pole kwetu pia. Lakini kama neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo linalotuumiza na kutufurahisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Amani tutakuja kuona familia baada ya hapa. Mungu awabariki.
Niombe watumishi wengine ambao kutoka makanisa na madhehebu mengine waliopo, niombe tunyoshe mkono pale tulipo. Asante sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Wakati huu sasa tutamtolea Mungu sadaka. Niombe wazee, tutaweka chombo pale mbele, tutatoa sadaka, na baada ya kutoa sadaka ndipo tutaingia katika utaratibu wa kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo niombe, tutaanza kutoa sadaka.
Ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi ya Bwana mbinguni kwa Bwana, malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba yako mbinguni kwa Bwana, na majumba yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni jiara, wala machozi hapana.
Nimkaribishe msemaji wa familia kwa neno la itikio. Tukitoka hapa tunatoa heshima za mwisho, tunakwenda makaburini kuzika na kuahirisha ibada. Nitoe nafasi hii kama familia wana neno la kusema kwa ajili ya kusanyiko ama kwa ajili ya familia. Karibu baba, upate nafasi.
Kakake na marehemu huyu. Katika mnavyoniona kwa umri wangu ni miaka mingi, kwa hiyo niko miongoni mwa wazee. Kwa niaba ya wazee wa boma, ambao nikimtaja yule Bwana Ernest ni mzee wa boma la Kaswai akiwa ni mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna Dr. Patrick Swai ni mweka hazina, kuna mama wa boma ambaye ni msimamizi mkuu wa wale wote wa boma na wakina dada, anaitwa Ana. Mama yule ni mama ambaye anajumuika katika nafasi ya mwenyekiti kwa upande wa kina mama wa boma la Kaswai.
Mbele nina endelea, ninazidi kitembea, maombi yasikie, e Bwana, nipandishe, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tazama mjane wa marehemu, watoto, wazazi na ndugu wamezunguka mwili wa mpendo wao. Uliwapa akakaa katikati yao, akafanyika baraka hapa na hata kule nyumbani kijijini. Lakini sasa umempumzisha kutoka maisha haya. Umetupa nafasi ya kukaa na mwili huu hapa nyumbani, umetupa nafasi ya kukaa na mwili huu katika ibada, na sasa tunautoa mwili huu hapa kupeleka katika nyumba yake ya muda mfupi, akisubiri siku ile ya ufufuko. Wape moyo wa shukurani kwamba wewe ndio uliwapa Swai na wewe ndio umemchukua Swai. Utubariki sasa tunapoendelea na ibada sehemu ile ya pili, kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Godlisten Gideon Swai. Godlisten Gerson Swai. Yesu Kristo akasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake kupe amani yake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana abariki kuingia kwako na kutoka kwako tangu sasa na hata milele. Amen.
Wangu ni wewe Bwana, msaidizi wangu ni wewe Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Roho yangu ya kungoja Bwana, nafsi yangu ya kungoja wewe, usiniache peke yangu ewe Bwana, nina haja nawe Yesu Bwana, Mungu wa masikini ni wewe Bwana, Baba wa yatima ni wewe Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Usiniache ewe Bwana, nina haja nawe ewe Bwana, toshelevu wangu ni wewe Bwana, msaidizi wangu ni wewe Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Nuru yangu ni wewe Bwana, toka mbali nimesikia habari zako Bwana, simama unitetee ewe Bwana, kusudi lako lisimame ewe Mungu, mwenye kiburi waibike ewe Bwana, niponye na hofu yangu Yesu Bwana, niwe ngome yangu ewe Bwana, msaada wa karibu kwangu Bwana, niwe nguvu yangu Yesu Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Usiniache ewe Bwana, nina haja nawe ewe Bwana, toshelevu wangu ni wewe Bwana, msaidizi wangu ni wewe Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Siku ya msiba wangu nitakuita Bwana, katika mateso yangu nitakuita Bwana, nijapopita kwenye moto niokoe Bwana, misiba ikinizonga niokoe Bwana, njoo kwangu ewe Bwana.
Usiniache ewe Bwana, nina haja nawe ewe Bwana, toshelevu wangu ni wewe Bwana, msaidizi wangu ni wewe Bwana, uvuli wangu ni wewe Bwana.
Niongoze salama na kutazama tetezi wa kweli, katika hili utanisaidia. Nakutazama.
Ukurasa wa 466. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo yaliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Makaburi ya Wakristo ni mahali pa kulala na kupumzikia tu. Wote wanaomwamini Bwana Yesu, hata kama watakuwa wamekufa, parapanda ile itakapolia, Mungu atafufua kwa uwezo wake jinsi alivyofufua Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mtoa uzima, kwa pumzi yako umeumba nafsi hai, na kwa neno lako mtu anayerudia mavumbi. Tunanyenyekeza mbele yako tukitambua ya kuwa tumepatikana na mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Bwana uliye mwingi wa rehema, umemtuma mwana mpendwa Yesu Kristo aliyeteswa akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafufuka na kuzivunja nguvu za shetani, mauti na kuzimu. Utusaidie Bwana, utuimarishe, tusishindwe na hofu kuhusu kifo, bali neno lako litupe faraja na matumaini tunapolaza mwili wa ndugu yetu huyu hapa Godlisten Swai, tujue kwamba utamfufua pamoja na wote wanaofariki katika Bwana kuurithi uzima wa milele. Nasi tuvutwe kusimama imara na kuzalia matunda mema, tukingojea kwa matumaini siku ile ya mwisho utakapotuita kwako. Wote tuitike na kusema, Bwana utusaidie sisi sote. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kanisa, ninaweka wakfu eneo hili pa mahali pa kulaza miili ya wale watakaoitwa na Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Bwana iwe hapa na kwa wote watakaozikwa hapa, mpaka hapo Mungu mwenyewe mwenye mamlaka yote, Bwana mwenye funguo za mauti na za kuzimu, atakapoita wote kwa uzima milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ooh, yeah. Hallelujah. Mungu wa mbinguni ni Mungu unayetisha, Mungu unayeweza mambo yote. Hallelujah. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mtiaji wangu yu hai na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu utakapokuwa upo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Tushirikiane pamoja yale maneno ya Zaburi. Upandwa katika udhaifu,
Hufufuliwa katika nguvu,
upandwa mwili wa asili,
hufufuliwa mwili wa roho,
maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo utakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
kuwapi e mauti kushinda kwako?
Uwapi e mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu.
Mondoa huyu mwenzetu Godlisten Swai katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti, Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi uturumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni wa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Yeah. Hallelujah. Mungu wa mbinguni ni Mungu unayetisha, Mungu unayeweza mambo yote. Hallelujah. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Asante Bwana. Haleluya. Nakumbuka siku ile Mfalme Nebukadneza alipowaita vijana wale Shadrach, Meshach na Abednego, wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, msipoiabudu sanamu yangu hivi leo nitawaua. Vijana wakamwambia, hatutaabudu sanamu yako, e mfalme, hilo ulijue. Sisi tunamjua Mungu wa mbinguni, huyo Mungu ndiye tutakaye mwabudu. Yeah. Mfalme kwa ghadhabu kubwa akawatupa kwenye tanuri la moto vijana wale wacha Mungu. Mfalme akiwa anachungulia aone vile wakiteketea, akaona natazama vijana wako hai. Mfalme akiendelea kushangaa, akaona sio watatu tena, ghafla akaona wako wanne.
Ninaweka msalaba huu kama ishara ya ushindi katika nyumba hii ya muda mfupi ya ndugu yetu Godlisten Swai. Neno la Mungu linasema msalaba kwa wanaopotea neno la upuzi, lakini kwa wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Naweka msalaba huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ni yako Bwana, ni yako we Jehova. Majina yote mazuri yako we Jehova, muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani ila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri yako we Jehova, muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Haleluya. Majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Umenipa,
Umeniponya na kuita Jehova Bwana Mungu mponyaji wangu.
Umeniokoa,
Umeniokoa na kuita Mwokozi Bwana Mungu wa wokovu wangu.
Umenipigania Bwana,
Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera ya ushindi wangu.
Umeniponya,
Umeniponya na kuita Jehova Bwana Mungu mponyaji wangu.
Umeniokoa,
Umeniokoa na kuita Mwokozi Bwana Mungu wa wokovu wangu.
Umenipigania Bwana,
Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera ya ushindi wangu.
Umenipigania,
Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera ya ushindi wangu.
Kati ya maadui umenipigania,
Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera ya ushindi wangu.
Hawajanifikia Umenipigania Bwana,
Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera ya ushindi wangu.
Usifiwe Bwana,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiwe Bwana,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Usifiwe,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
Ay, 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 ay. Wewe ndiwe Bwana,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Oh, usifiwe,
Usifiwe